Wakati wangu wa kuzaliwa kwanza nikiwa mdogo, nilijipata nikiishi na nyanyangu.
Mhm. Nyanya yako.
Nyanyangu, yani mwenye kuzaa mama yangu.
Yes.
So tukaishi naye tu pale, nikajua kwamba yeye ni mama yangu.
Ehe. Okay.
So tukaishi na yeye tu, tukaishi na yeye tu kawaida, si unajua wakati unakuwa mtoto kuna ile process mambo nini ni kwenda labda shule nini nini vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Ehe.
So tukaanza kukaa, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, ikafika mahali nikaanza kushangaa.
Ehe.
Yaani nilikuwa niko tu kwa sababu sasa nilikuwa nashangaa. Mimi nikiona mama yangu, ninaona ule mwenye tunaishi naye ndio mama yangu.
Yes.
Lakini naona tena watu wengine wakubwa wakikuja wanamuita mama. Sasa nashindwa kunaendaje sasa hapo.
Eh.
Sababu naona niko mdogo.
Na hiyo wakati ulikuwa mtoto wa kipekee.
Sasa mimi nikiwa naye naona yeye ndio mama yangu.
Okay.
Lakini sasa nashangaa tena mtu mwingine akikuja tena anamuita mama.
Okay.
Sasa nikaanza kushindwa. Sasa unajua niko mdogo lakini sielewi elewi.
Yeah.
Lakini nikisikia huyu anaitwa mama, mimi naye ninaambiwa ita wale wenye kuita mama tena wanaambia mimi niwaite uncle.
Mhm.
Sasa mimi ni uncle.
Wait, uncle.
Sasa mimi nashindwa. Sasa kama wao wanamuita mama yangu tena wanamuita mama, mimi nawaita uncle, nawaita hivyo kwa nini?
Ehe. Ehe. Ehe.
So sikuwa naelewa ni nini inafanyika.
Okay.
So tuka.